Wapenzi watazamaji wa Gallery TV Tanzania na Watanzania kwa ujumla, niwakaribishe katika kipindi cha Safari ya Ushindi ambacho kitakuwa kikiruka kila Jumapili saa 10 kamili jioni hapa Gallery TV. Ni kualike ya kwamba uendelee kufuatilia na kubaki kwenye runinga yako ili upate masomo haya. Kipindi hiki nitakuwepo mimi Mwalimu Praygod Mmbaga, na namba ambayo utanipata kwayo ni 0717019967, 0717019967. Na nyuma ya kamera tunaye Nehemia ambaye anahakikisha ya kwamba mawasiliano haya na masomo haya yanakufikia vizuri zaidi. Sasa leo katika somo la kwanza kabisa katika kipindi cha Safari ya Ushindi tunaangalia somo linalosema ya kwamba nguvu ya maono katika safari ya ushindi. Na somo hili tutaangalia hasa kwa kina maono ni nini, na tutaangalia kwa nini maono, na katika somo litakalofuata hapo baadaye namna gani unaweza kujua ya kwamba una maono gani ndani yako, na baadaye tutaangalia njia zipi uzitumie ili kufikia maono ulionayo. Sasa leo tuanzie hapa, maono ni nini? Mpenzi mtazamaji, unaweza ukajiuliza pengine ya kwamba maono ni nini? Kutoka studio hapa nikwambie ya kwamba maono ni picha halisi inayotarajiwa, picha halisi inayotarajiwa au tunasema the true image of the future, picha halisi inayotarajiwa kuhusu kesho utakuwaje. Ama tunaweza tukasema maono ni njia ambayo hutangulia jambo kabla ya jambo lenyewe kudhihirika ama kutendeka. Ama tunaweza tukatumia lugha nyingine ya kwamba maono ni sura ya maisha ya mbele, ni sura ya maisha ya mbele. Sasa katika eneo hili yupo mama mmoja anaitwa Ellen Keller ambaye aliwahi kuhojiwa akauliza kwamba hivi kitu kibaya zaidi kuliko kuwa kipofu ni nini? Maana mama huyu alikuwa kipofu. Sasa akaulizwa kitu kibaya zaidi kuliko kuwa kipofu ni nini? Mama huyu Ellen Keller akasema ya kwamba kitu kibaya zaidi katika maisha ni kuwa na macho alafu huna maono. Maanake ni kwamba una macho ya nje unaona, lakini macho ya ndani hayaoni vizuri. Na kitabu cha Hekima kinatuambia ya kwamba pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Where there is no vision the people perish. Kuperish maana yake ni kwamba mtu anakosa thamani, hata kama akiwepo ni kama, hata kama yupo ni kama ni kana kwamba hayupo, anakosa thamani. Lakini kwa upande mwingine kitabu hiki cha Hekima kinaeleza ya kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, kwa maana kwamba unavyojiona leo ndivyo ambavyo utakuwa kesho. Yawezekana hali yako ya sasa hivi, yawezekana hata huna nguo nzuri za kuvaa, yawezekana huna chakula kizuri, chakula unachokipenda. Ni ukweli mazingira ya sasa yako hivyo, lakini maono yanaweza kukuonesha sura kubwa ya kesho ambayo unaiendea. Kwa hivyo maono ni kitu muhimu sana. Pengine nikuambie tena, mama mmoja ambaye aliwahi kuishi mwaka wa 1820 hadi mwaka wa 1915 ambaye anaitwa Fanny J. Crosby. Fanny J. Crosby ni mama maarufu sana katika utunzi wa nyimbo. Mama huyu aliishi miaka 95 na mpaka anafariki ametunga nyimbo zisizopungua 8,500. Aliandika nyimbo 8,500 na huyu mama naye alikuwa ni kipofu, lakini katika maisha yake aliandika nyimbo 8,500. Kwa nini aweze kufanya hivyo? Ni kwa sababu alikuwa na maono. Kwa hivyo maono si kitu cha kupuuza, maono ni kitu muhimu kwenye maisha. Sasa ni kwa nini tunasema maono? Kwa nini tuseme maono yana nguvu katika safari ya ushindi? Kwa nini tuseme maono ni muhimu ikiwa unatamani kushinda? Zipo pointi kadhaa ambazo nitakwenda kukuelezea kutoka hapa. Ya kwanza ni kwamba Maono humfanya mtu ang'ae na kuwa tofauti na watu wengine. Inamfanya mtu ang'ae. Yawezekana watu wengi wanafanya kitu kinachofanana, lakini utagundua ya kwamba katika hao hao watu wanaofanya kitu kinachofanana, mtu mmoja anaweza kung'aa kuliko wengine wote. Yawezekana mnatokea familia moja, mmezaliwa na mama mmoja, watoto wa tumbo moja, lakini akawepo mmoja anang'aa zaidi na anaonekana kuwa tofauti na wengine. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya maono alionayo katika maisha yake. Sasa mtu mmoja ambaye anaitwa Yusufu. Yusufu anaelezewa katika kitabu cha Hekima ni moja kati ya vijana ambao walikuwa na maono wakiwa katika udogo wao. Sasa akawa na maono na ndugu zake wakamchukia na hata wakamuuza utumwani. Akauzwa utumwani. Lakini kuuzwa utumwani akapewa kazi ya kufanya kazi za ndani, maana yake akawa house boy. Akafanya kazi za ndani, akakutana na changamoto katika kazi za ndani, akatupiliwa gerezani. Baada ya kutupiliwa gerezani, gerezani kule alipokuwa kule katika gereza alipata watu waliomtaja ikulu, na hivyo Yusufu akapata nafasi ya kuwa waziri mkuu. Ninachotaka kusema ni nini? Haijalishi mazingira yako ya sasa yakoje, haijalishi hali yako ya sasa ikoje, ikiwa una maono, hata kama utapitia wakati mgumu, unaweza kufikia hatima kubwa na hatima kubwa zaidi. Lakini jambo lingine ni kwamba maono hutupatia mwelekeo. Maono hutupatia mwelekeo katika maisha ya kwamba ninatoka wapi na ninakwenda wapi. Ili ujue hilo jambo, lazima uwe na maono, uelekeo. Manake maono yanakupatia dira ya kwamba sasa ninatakiwa kutoka hapa kwenda eneo fulani. Maana yake ni nini? Unajiona vile ambavyo utakuwa kesho kabla ya kuwa, unajiona vile ambavyo utakuwa kesho kabla hujaifikia hiyo kesho. Lakini kwa upande mwingine, maono hutupatia nafasi ya kuwekeza kwetu binafsi, hutupatia nafasi ya uwekezaji wa kwetu binafsi. Moja kati ya vitu muhimu ambavyo watu wamevisahau, kabla hujawekeza kwa watu wengine, wekeza kwako kwanza. Manake jilishe maarifa sahihi kuhusu wewe, pata elimu sahihi kuhusu wewe kabla hujawasaidia watu wengine. Hakikisha ya kwamba unawekeza kwako kwanza. Kuwekeza kwako kunahusisha vitu gani? Kunahusisha kupata maarifa sahihi katika maisha yako, kunahusisha kupata elimu sahihi kuhusiana na wewe, kunahusisha kupata chakula sahihi hata kwa ajili ya afya yako. Wekeza kwako. Ukiwekeza kwako binafsi, manake utajiongezea thamani, na kadri unavyojiongezea thamani ndivyo watu watakupenda zaidi, na hivyo utakuwa na thamani pia kwao. Kwa hiyo maono yanatusaidia kuwekeza katika maisha yetu, katika namna ambavyo tunajilisha maarifa. Yupo mtu mmoja ambaye anaitwa Danieli. Danieli anafahamika kama Nabii Danieli, lakini Danieli alikuwa maarufu. Kwa nini anakuwa maarufu? Kwa sababu Danieli alivisoma vitabu. Kwa hiyo na wewe ikiwa unataka kufika mbali, hakikisha unawekeza kwako binafsi, wekeza kwako binafsi kwa maana ya kujilisha maarifa. Sasa huwezi kufanya hivyo ikiwa huna maono. Lakini maono hutupatia vipaumbele katika maisha. Maono yanatupatia vipaumbele katika maisha. Nikupe mfano huu ambao ulitokea. Ni profesa mmoja ambaye aliingia darasani, na kama tunavyoelewa walimu wanakuwa na kitu kinachoitwa zana za kufundishia, na hivyo siku hiyo alikuwa na ndoo, jagi ambalo linafanana na ndoo kiasi fulani, na akawa na mawe saizi ya ngumi, na akawa na vikokoto vidogo saizi ya karanga, na akawa na maji kidogo na udongo kiasi fulani. Na hivyo profesa huyu akaingia na hizi zana darasani, na baada ya kufika darasani akachukua yale mawe saizi ya ngumi akayaweka, akayapanga katika kile kindoo, akayapanga katika kile kindoo. Kumbuka kile kindoo kilikuwa transparent, maana yake kinaonyesha nje ndani. Akayapanga yale mawe, akayapanga, kindoo kikaonekana kana kwamba kimejaa. Akauliza wanafunzi, je, kindoo kimejaa? Wanafunzi wakasema kindoo kimejaa. Lakini profesa huyu akawaambia wanafunzi kindoo hakijajaa. Na kwa nini awaambia hakijajaa? Akachukua zile kokoto ndogo ndogo Kokoto ndogo ndogo saizi ya karanga, akaziweka juu ya kile kindoo, akatikisa, baadhi ya kokoto kadhaa zikaingia. Akachukua na udongo ama mchanga kiasi fulani akauweka pale juu, na maji kiasi fulani akamimina pale, navyo vikaingia. Akaeleza akasema ya kwamba ikiwa unataka kufika mbali kwenye maisha, lazima uanze na vipaumbele vikubwa katika maisha yako. Sasa hapa nazungumza na jamii ya watu wengi ninajua, lakini ikiwa wewe ni mtu tu wa kiimani, mtu wa dini, tunashauriwa ya kwamba vipaumbele vyetu vya kwanza lazima viwe katika mambo ya kiroho, ambapo kitabu cha Hekima kinasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa hivyo ni kwamba kumbe tunapowekeza katika mambo ya kiroho yanaleta matokeo hata katika maisha yetu ya kiuchumi. Ninaamini ninazungumza na watazamaji ambao pia wanaamini katika imani tofauti tofauti. Kwa hivyo ni lazima kuwekeza na kuweka vipaumbele katika maisha. Lakini jambo jingine ni kwamba maono hutupatia nidhamu binafsi. Unaweza ukawa na kipaji kikubwa, unaweza ukawa na talanta kubwa kwenye maisha yako, unaweza ukawa na vitu vya msingi sana vya kusaidia jamii yako, vya kusaidia familia yako, lakini ikiwa huna nidhamu huwezi kufika kule unakotakiwa. Kwa nini? Kwa sababu nidhamu ni daraja ambalo linakuchukua kutoka katika malengo yako hadi kukufikisha katika hatima yako. Mtu mmoja alitumia lugha ya kigeni akasema ya kwamba self discipline is a bridge between your goals and your destination. Kwa hiyo nidhamu binafsi ni kitu muhimu, maana kinakuwa daraja linalokubeba kutoka kwenye malengo yako mpaka kwenye hatima yako. Kwa hivyo hakikisha unakuwa na maono kwenye maisha yako. Kwa nini uwe na maono? Kwa sababu maono yanakupatia nidhamu binafsi ambayo inatumika kama chombo cha kukutoa kwenye lengo, cha kukutoa kwenye vile unavyofikiri na kukufikisha kwenye hatima nzuri zaidi. Lakini maono hutupatia uwezo wa kuvumilia na uwezo wa kukabili changamoto. Kuna vitu viwili hapa, uwezo wa kuvumilia na uwezo wa kukabili changamoto. Ni ukweli usiopingika ya kwamba katika maisha kuna changamoto. Unaweza ukaanzisha biashara fulani ukapitia uzoefu mgumu sana, haina maana hutafika kwenye ushindi, maanake ni mchakato. Changamoto zile zinakuwa mchakato wa kukujenga ili kufikia hatima kubwa zaidi. Kwa hivyo panahitajika uvumilivu. Sasa ili uweze kuvumilia katika safari hii ya ushindi, lazima uwe na maono kuhusu kesho utakuwa nani. Lakini pia upande mwingine, maono yanatupatia uwezo wa kukabili changamoto. Nikupe mfano huu. Yupo rafiki mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Daudi. Daudi ni rafiki ambaye alienda kuwatembelea ndugu zake wakiwa katika uwanja wa vita. Alipofika kule katika uwanja wa vita, anawakuta ndugu zake wako pale wametulia, lakini kuna bwana mmoja ambaye anapanda asubuhi na jioni kwa siku 40 amekuwa akipanda akitukana jeshi lao la Waisraeli na akitukana Mungu wao wa Israeli. Na hivyo Daudi akapata hizo taarifa na anamuona Goliati. Jeshi lote lililokuwa pale, jeshi la Waisraeli wote wamerudi nyuma mpaka mfalme. Daudi kijana mdogo ambaye alikuwa tu ni mchunga kondoo, ambaye alikuwa tu anakuwa porini akifanya kazi ya kuchunga kondoo na kupiga kinubi, Daudi aliamua kumkabili Goliati. Akauliza vizuri, mnasema kwamba huyu mtu anatukana jina la Bwana? Akasema Daudi ya kwamba mimi nitamkabili mtu huyu. Ninachotaka kusema ni kwamba changamoto huwa hazikimbiwi, changamoto zinakabiliwa ili zitatuliwe. Na hivyo Daudi akaamua kumkabili Goliati. Na hata hivyo, wakati anajiandaa ili kumkabili Goliati, wakampa mavazi ya kijeshi. Daudi akajaribu kwenda, lakini alipojaribu kwenda akasema hizi sijazizoea. Akachukua mkoba wake wa kichungaji, akachukua fimbo yake ya kichungaji, akachukua mavazi yake yale ya kawaida aliyokuwa ameyazoea katika uchungaji wake wa kondoo, lakini akachukua na kombe lake, akaokota na mawe matano laini. Katika yale mawe matano laini, jiwe moja lilimwangusha Goliati. Jiwe moja lilimwangusha Goliati. Ninachotaka kusema ni nini? Katika haya maisha hautakiwi kubadilisha nje kwanza. Hebu badilisha jinsi unavyojiona, na hiyo italeta matokeo nje. Mtu ambaye Israeli walimwogopa, mtu huyo aliuliwa na kijana mdogo, na kijana huyo anasema, wewe ewe Goliati, unanijia mimi kwa fumu, unanijia mimi kwa upanga, unanijia kwa vitu kibao, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli ulioyatukana. Kwa hivyo tunajifunza nini kutoka kwa Daudi huyo? Tunajifunza ya kwamba changamoto zinatakiwa kukabiliwa ili tupate ushindi mkubwa. Lakini jambo jingine na la mwisho kabisa ni kwamba changamoto ni kwamba maono yanatusaidia kuona fursa. Kuona fursa katika maisha. Maono yanatusaidia kuziona fursa. Nitoe mfano huu. Yawezekana mkawa mko jangwani wote, mko jangwani pale, na mkiwa jangwani kila mmoja akalia ya kwamba jangwani hakuna maji, kila mmoja akalia ya kwamba kuna ukame mkali jangwani, lakini mtu mmoja mwenye maono akayaona maji jangwani. Ninachotaka kusema ni nini? Yawezekana sasa hivi huoni fursa kwa sababu hujabadilisha namna unavyoona ndani, lakini ukibadilisha jinsi unavyoona ndani utapata fursa kubwa zaidi na utapata nafasi ya kufanya zaidi. Mpenzi mtazamaji unayenitazama, ni kushauri jambo hili, ushindi unawezekana. Na safari ya ushindi tunapitia vikwazo vingi, vikwazo vingi, lakini ni ukweli usiopingika ya kwamba ushindi ni hakika na ushindi unapatikana. Nikukaribishe katika kipindi ambacho kitafuata, katika somo lingine ambalo tutaangalia sasa namna ambavyo unaweza, njia ambazo unaweza kuzitumia kukamilisha maono ulionayo. Ukumbuke ya kwamba katika somo hili ulikuwa nami mwalimu Praygod Daniel Mmbaga, na namba yangu ni 0717 01 967, 0717 01 9967. Na nyuma ya kamera tumekuwa naye Nehemia akihakikisha masomo haya yanakufikia vizuri. Ubarikiwe na endelea kupambana ukiamini ya kwamba ushindi ni hakika katika maisha yako. Asante sana.